Watahiniwa waliofanya mtihani wa darasa la nane mwaka jana wanatarajiwa kuanza kujiunga na shule za upili hapo kesho. Na hata ingawa serikali imefanya mabadiliko karo ya wanafunzi kutokana na kufupishwa kwa mihula ya masomo, wazazi bado wanalalamikia hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa na janga la COVID-19.
Zaidi ya wanafunzi milioni 1 waliofanya mtihani wa darasa la nane wataanza kujiunga na shule za upili kesho. Hii itakuwa ndiyo mara ya kwanza kwa wanafunzi wote milioni 15 kuwa shuleni kwa wakati mmoja tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Lakini hata ingawa wanafunzi wamefurahia kurejea shuleni kuendelea na masomo yao, wazazi wanalalamikia uhaba wa karo kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.
Shule nilikuwa nadaiwa 26,000. Kudaiwa 26,000 nikapata 10,000. Saizi kwa fees unastukia inahitaji 18,000. If you say 18,000 kwa sababu hii ni term 1 plus arrears. Ukiona hivi kwa ukweli, huyo mtoto hata akikia kwa shule auhesabu kwamba ako shule.
Richard Cherutich anayeuza mabango mjini Kabarnet anasema janga la COVID-19 limeathiri kitega uchumi chake na hajaweza kupata karo ya wanawe wawili.
Niko na watoto wawili wa secondary schools, ambapo saizi ukiangalia hivi hali ya uchumi imeenda chini sana. Ili uweze hata kupata ya kulipa mtoto mmoja inakuwa kazi, sababu hali ya uchumi imeenda chini. Biashara ile ninafanya ni ile biashara ya kuuza calendars.
Wadau wa sekta ya elimu wanasema hali ngumu ya kiuchumi inatatiza juhudi za wazazi za kupata karo. Akiongea wakati wa uzinduzi wa mpango wa utoaji ufadhili wa kimasomo kwa wanafunzi kutoka familia maskini, gavana wa kaunti ya Baringo Stanley Kiptis alikiri kwamba huu ni wakati mgumu kwa wazazi wengi.
Parents and guardians are facing numerous financial challenges, and the bursary kitty will go a long way in elevating their school fees burden.
Pesa hizo za jumla ya shilingi milioni 30 zitawasaidia asilimia 60 ya wanafunzi ambao huenda hawangeendelea na masomo yao.
Hosting so many students, about 80% of our students are from the IDPs who are displaced by the banditry and cattle rustling. And they have so many challenges as far as payment of fees is concerned.
Serikali imefanya marekebisho ya karo itakayotozwa wanafunzi, kwani mwaka huu wa kimasomo umefupishwa kwa majuma 9. Caroline Kamau nikiripotia Darubini.